Kwenye ibada kutokea kwenye mlango huo wa pembeni. Sijajua nyie mtamshangiliaje, lakini naomba mkaribishe bwana harusi. Bibi harusi, endelee na bibi harusi. Samueli, pokea bibi harusi. Anzeni safari ya kuja. Sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana. Makamu mwangalizi tayari alishaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Kipekee ni kushukuru tena baba mchungaji kuona kwamba inakupendeza nije kufungisha harusi ndoa ya mtoto wako. Kukutana nao mara mbili, nimeongea nao mambo mengi. Nilikuwa na nilijitahidi kuongea mambo mengi, maana sina uhakika kama haya nitakayozungumza watanielewa hapa. Yamkini labda watanielewa baada ya kuja kuangalia kwenye mkanda baadaye. Sasa hivi mawazo yanakimbia mengi sana, yako kichwani, ila nawaombea Mungu awasaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa kifupi, kwa habari ya ndoa takatifu, ila kabla sijaleta neno nitakuwa nimekosea, sijamtambulisha ndugu yangu ambaye amenileta hapa na sijajua amekaa wapi. Mungure Moses yuko wapi? Yuko ndani ya ile kanisa? Okay, ule pale leta mahali yangu. Asante sana. Neno la Mungu nitaongea taratibu. Ndoa ni nini?
Kwa sababu nazungumza kifupi kwa habari ya ndoa takatifu. Ndoa ni agano. Hebu sema agano. Kuna agano, kuna ahadi. Ndoa ni zaidi ya ahadi. Ndoa ni agano. Ndoa sio hisia kwamba unamuona mtu unasema huyu msichana ni mzuri namtaka. Hisia hubadilika, lakini agano halibadiliki. Na ndio sababu kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nikiongea na binti, nilimsomea mstari unaomwambia binti, utaacha watu wa nyumbani kwako. Maana wanafikiri tu wanaume ndio ambao wanaacha, lakini na wanawake na wao wanafanyaje? Wanaacha watu wa nyumbani kwake. Ndoa ni agano. Agano ni ahadi takatifu ya kudumu inayofanywa mbele za Mungu, ambapo mwanamume na mwanamke wanajitoa kikamilifu kwa kila mmoja kwa maisha yao yote, wakiahidi kuwa waaminifu katika hali zozote watakazokutana nazo au kuzipitia mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo mimi kuna msichana aliniambia, bana, mimi Nimrod ukiniacha mimi nitakufa. Akitaka kuniaminisha, yani mimi ndio uhai wake. Lakini yule msichana aliniacha na mpaka sasa hivi anaishi. Hizo zilikuwa ni ahadi. Na hata hapa kuna watu mmewaahidi wengine na mliwaahidi uongo. Yaani ukaambia mimi siwezi kula chakula bila wewe. Na wale wa zamani walikuwa na msemo ni kinywa maji na kuona kwenye glasi. Vijana wa sasa hivi hawatumii hizo sasa hivi. Hizo zilikuwa za kina Mahombo na wazee ni kinywa maji na kuona kwenye glasi. Uongo tu. Anasema usiku silali na kuota wewe. Sasa unaotaje ukiwa umelala? Ukiwa haujalala. Haya. Kwa hiyo sasa ndoa ni zaidi ya hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Yaani hayo maneno, kitu mnachoenda kufanya hapo sio yale maneno, ni kitu serious. Bwana asifiwe sana. Ya kuishi pamoja kwa sababu ya mambo, kuishi pamoja kwa sababu mambo yanaenda vizuri, si kwa sababu mambo yanaenda vizuri, bali ni agano la kuendelea kuishi pamoja wakati wowote. Yaani ni makubaliano ya kuishi pamoja, si kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Huyu binti aliyeko hapo sasa hivi ana sura, ana ngozi inaitwa baby face. Mahombo alikuwa na baby face. Ingawa sasa hivi mnaona sasa hivi ngozi imekunjana, uelewe. Kwa hiyo ni makubaliano ya kuishi pamoja, si kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Hata wakati mambo yanaenda mrama, hayaendi vizuri, kwenye magumu na kwenye marahisi, mnaishi pamoja. Bwana asifiwe sana. Na nielewa kitu nazungumza. Yaani leo hii ukishafunga hii ndoa, yaani huna namna, mabinti wote sio wa kwako, vijana wote sio wa kwako, ndio huyu huyu. Maana amebadilika sana. Ukimuona hapo, labda bwana harusi atakuja kuniambia kama ni mwenyewe.
Maana mimi ningekutana naye nisingemtambua. Ndoa sasa hivi, unajua niwaambie watu wa Mungu, ndoa inapigwa vita sana. Ndio ambayo inazaa kanisa, familia. Ndoa, familia, ndoa ambayo inazaa taifa. Kwa hiyo sasa hivi unaona watu wanaoa, wanafunga ndoa na mbwa, watu wanafunga ndoa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Ni kutaka kuharibu kitu hiki kizuri cha Mungu. Lakini pia ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, sio ya wanawake wawili na mwanaume mmoja. Naonaga falsafa za huko duniani wanasema wanaume ni polygamy by nature. Wanaume, Yesu alikuja akasema tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba maeva watatu ampe Adamu, lakini Adamu alikuwa na mke mmoja tu aliyepewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kamwe usije ukaingiziwa falsafa yoyote ya kuja kuambiwa kwamba unaweza ukawa na wake wawili. Nimeona mpaka wahubiri wanahubiri huko, mtu ametaka anaona sasa anatafuta kichochoro cha kutokea, anasema mbona fulani, mbona fulani. Yesu alikuja akarekebisha akasema ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja, na kanisa liseme amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndoa ni ya mume na mke. Mungu hakumuumba Adamu pamoja na watoto. Kwa hiyo ndoa sio mume, mke na watoto. Ndoa ni mke na mume, period. Watoto ni kitu kingine. Watoto ni kama gari ya kupanga mpaka wanakufa, si sawa? Kuna watu watakufa hawajawahi kuwa na gari, na kuna wengine watakufa hawatakuwa na watoto. Na hawa niliongea nao nikamwambia, hamjaoana ili muwe na watoto. Watoto ni zawadi Mungu anaamua kumpa mtu, kama vile ambavyo Mungu anaamua kumpa huyu gari, akampa huyu nyumba, akampa huyu hichi, na wengine wanapewa watoto. Watu wa upande sijui wa wapi wanamsumbua huyu dada, akamwambia mbona mpaka sasa hivi hujapata mtoto? Mtoto, hakuna mtu anatengeneza mtoto, mtoto anatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi wamekuwa wataabishaji wa ndoa. Sijui mbona una watoto. Watoto sio ndoa. Ndoa ni Samueli na Eliza, nukta. Ndio inakamilisha. Bwana asifiwe sana. Nimeona watu, kuna mzee mmoja anaitwa Zakaria na mama anaitwa Elizabeth. Walikuwa makuhani, watu wa, tena sio kuhani, kuhani mkuu. Walikuja kupata watoto uzeeni. Nimeona watu wanawasumbua watu wakianza kusema hauna, yani mpaka mtu hali chakula kwa sababu ya maneno ya watu. Ule chakula wakati wote, wasikusumbue. Na wewe usisikie maneno ya mtu yeyote. Hatukuwepo wakati unatengeneza mashairi kwa huyu dada. Kwa hiyo na wasiwepo, ubaki peke yako, unisikie. Leo ndo nimekuwa kiranja mkuu hapa kwenye hii ndoa. Bwana asifiwe sana. Mmenielewa watu wazuri wa Yesu? Watoto wanakuja kama zawadi. Watoto sio kitovu cha ndoa. Zaburi ya 127 mstari wa 3. Zaburi ya 127 mstari wa 3 anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu, yani ni zawadi. Ila tutawaombea hapa, Mungu awape watoto, na Mungu atawapa watoto. Jambo jingine ambalo nataka Samueli na wanandoa walioko hapa wajue, na vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa wajue kila siku. Yaani huwezi kusema wokovu wa jana. Wokovu saa ya kuokoka ni sasa.
Wokovu ni wa sasa. Alafu anaona mazuri na mabaya, alafu anasema hii ndio njia yangu. Umenielewa eh? Mithali sura ya 5 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: chemchemi yako ibarikiwe. Hiyo hapo ndio chemchemi yako. Nawe umfurahie mke wa ujana wako. Huyu ndio mke wa ujana wako, umfurahie. Na hii anasema umfurahie ni maamuzi. Unasema ninaamua kumfurahia mke wangu, sio unasema ninajisikia. Hata wakati hujisikii unamfurahia. Anasema ni ayawa apendaye, ni paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake uushangilie daima. Sasa kuna maneno ambayo nimetaka uyaone. Umfurahie mke wa ujana wako. Maana yake hapo tunaongea na mtu hata akiwa mzee, endelea kumfurahia mke wa ujana wako. Maana yake hapitwi na wakati, anapitwa tu na wakati kwa watu wengine. Wengine tu waseme sasa hivi huyu amechoka, wewe hakuna kuchoka hapa. Bwana asifiwe sana. Umeelewa kitu tunazungumza? Kwa hiyo mke wako ni up to date nyakati zote, sijui Gen Z, sijui Alpha, sijui Millennium wanakuja, ila mke wako ndio mkali kuliko hao wote. Lakini jambo la pili ambalo nataka uone, neno siku zote, maziwa yako ya kutoshe siku zote. Hilo neno siku zote, sio sasa hivi, mara zote, ndio Biblia inachozungumza. Alafu neno jingine, na kwa upendo wake ushangilie daima. Nimetaka neno daima, uelewe kwamba mmekusudiwa kuishi, mmekusudiwa kuzeeka pamoja, kufa kuzikana. Huwa naambiaga tu mke wangu, sijajua kati ya mimi na wewe nani anatangulia kumzika mwenzake. Yaani maana yake kifo ndicho kitutenganisha. Unaelewa kitu nazungumza eh? Kwa sababu yametokea mambo, unajua hayahalalishi watu kuvunjika na kuanza kutangaza kwamba ndoa zivunjwe. Unaelewa kitu nazungumza? Hatujawahi kukataa dola halali, fedha halali, kwa sababu kuna fedha feki. Mara zote tunasema fedha feki, yani fedha halali ni halali. Hatuwezi kuharibu standard ya fedha halali kwa sababu tunasema kuna fedha feki. Hatuwezi kujustify watu kuachana kwa sababu kuna watu wamefanya matukio. Bwana asifiwe sana. Hii ya kwako haihusu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisema nitaongea taratibu na nataka niongee pointi chache tu nimalize. Nimezungumza ndoa, maamuzi unafanya kila siku. Moja, nataka uelewe hivi, upendo wa ndoa hautokei tu wenyewe. Hakuna ndoa iliyobaki salama au ambayo ni imara kwa bahati mbaya. Ukiona wanandoa mahali wanapendana, wameamua kupendana. Kaa na huyo mtu atajua anakuambia mapungufu ya mke wake, anayajua kabisa. Anajua huyu ni mdhaifu hapa, anajua huyu, lakini anasema ndo nampenda huyu. Umeelewa kitu nazungumza? Bwana asifiwe. Haimaanishi kwamba hicho kitu hakina upande wa unyonge, ila umeamua pamoja na huu unyonge ulioko hapa, natembea na hiki kitu. Sisi ni wa TAG, haimaanishi kwamba TAG ndio dhehebu bora kuliko mengine. Angalia, tumeamua kuipenda. Nani ananielewa kitu nazungumza? Wewe, ndoa inajengwa kila siku. Hata nyie wanandoa wengine ambao sasa hivi mnaanza kuchokana na nyie, maana nyie ndio nimewapata hapa, maana huwa hamjaji kanisani. Na kuna mtu yuko hapa anataka kumwacha mke wake, hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa anamuona mume wake ni mbwa, hiyo roho Shindwe katika jina la Yesu. Na siku hizi wanasema wanaume ni mbwa. Hivi kweli sisi hapo kweli mbwa anaongea, mimi ni mbwa eti? Wasituletee falsafa ya dunia huku. Hakuna mapenzi yanayodumu bila kutunzwa. Kama bustani inavyoachwa bila kulimwa inajaa magugu, vivyo hivyo ndoa isipotunzwa hujaa mambo ya uharibifu, mambo yanayoharibu ndoa. Itajaa mazoea, ukimya, mmekuja hapa hamuongeleshani, kuto kushukuru, shughuli ya moa haujawahi kuwa busy mpaka mnapigiana simu, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Naangaliaga vijana waliochumbia wananichekesha. Unakuta wanaongea na simu mpaka mtu ametundika miguu kwenye madirisha, ananing'inia kwa kichwa hivi, anaongea na muendelee kuongea hivyo hivyo. Umenielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo usichoke. Sijui uchovu, nimeongea na nyinyi mambo mengi. Kukosa mawasiliano, unapofika mahali hautunzi nyumba yako, unaanza kukata mawasiliano na kuto kusameheana. Hayo ni mambo machache. Kwa hiyo ndoa bana inatunzwa. Ndoa ni kama gari. Gari linatembea kilomita kadhaa, unabadilisha oil, sijui unabadilisha sijui nini, sijui mambo ya filter, sijui nini, ya filter, sijui nini, matakataka, unaangalia sijui shock up, sijui unaangalia sawa bana. Alafu gari inarudi barabarani. Kwa hiyo Bwana Yesu awasaidie. Na nyie ambao sasa hivi tairi za gari lako zimeisha, kabadilishe tairi. Mgeukie jirani yako mwambie katengeneze gari lako. Mwambie acha kutamani magari ya wenzako. Mwambie tengeneza la kwako. Elewa kitu nazungumza. Mara nyingi ndoa hazivunjwi na matukio makubwa. Huwa zinavunjwa na vitu vidogo vidogo mnavyovipuuza, mambo madogo madogo ya muda mrefu. Niwaambie, usidharau chochote mwenzako anachokuambia. Usidharau hisia za mwenzako. Umeelewa kitu nazungumza eh? Wanaume sisi ndio wakorofi sana. Wanaume oe, waache ukorofi. Kwa hiyo mambo madogo madogo ndio ambayo yanavunja ndoa. Ndio maana upendo unahitaji kutunzwa kwa makusudi. Navyosema kwa makusudi, kwa kukusudia. Kwa hiyo ndoa ni maamuzi, sio hisia. Nalirudia hilo neno. Ndoa inajengwa kwa uwekezaji, sio tu kwa kuishi. Unawekeza. Umeelewa kitu nazungumza? Kuwekeza maana yake ni gharama. Unaitafuta. Huyu anahitaji ile nguo kali, akiivaa tu unachanganyikiwa, unamvalisha, unamnunulia. Sawa? Mume wako unaona suti mahali, unatafuta suti kali, lakini toa hela kwake. Ndio unatafuta hela huko, unatafuta hela na unatafuta suti kali, unaangalia. Ukisoma Biblia inazungumza mwanaume anapata heshima kutoka kwa mke wake. Yaani mimi najiulizaga kama nisingeoa mke wangu mimi nisingekuwa mtunza hazina mkuu. Yaani hakuna namna utanipa utunza hazina mkuu bila mke niliye naye. I tell you. Yaani mimi naongea hapa Mungu ananiona. Mke wangu ameniheshimisha sana. Hanivurugi. Anaelewa maono yangu. Na nikimwangalia Eliza ni zaidi ya mke wangu. Vuruga nyumba yako. Nimewasikiliza, nimekaa nao nikaongea nao. Nikamwangalia Samuel, naona kabisa Samuel ni bonge la mume. Pongeza. Na kuombea vile ulikuwa unaongea na mimi. Nasemaga niko serious. Mimi ni serious kwenu, lakini sio serious kwa mke wangu. Nikimkuta mahali na mkata busu mpaka kidogo adondoke chini huko. Nikiwa na mke wangu mimi sio mtunza hazina mkuu, mtunza hazina mkuu ni huyu. Nikiwa na mke wangu mimi ni baby. Kwa hiyo sio serious sana.
Mmenielewa kitu nazungumza? Hiyo ni pointi ya pili nimeisema. Pointi ya tatu, ndoa sio mashindano, ni ukamilishano, ni kukamilishana. Bwana asifiwe sana. Don't compete, complete each other. Yaani nyinyi mnakamilishana, hamko hapa kushindana. Kwa nini? Tatizo kubwa la ndoa za leo ni kwamba mume na mke wamegeuka kuwa washindani, wapinzani, badala ya kuwa washirika. Yaani nyinyi ni washirika. Umeelewa? Huu ni ushirika wa watu wawili. Sasa lazima uelewe hivi, Mungu hakukusudia mume na mke washindane, ila wakamilishane. Vitu ulivyo navyo wewe mke wako hana, ila mke wako inabidi awe na vitu vya kusaidia wewe na wewe vya kumsaidia yeye. Kwenye nyumba, dawa ya meno huwa anaminyia kwa juu, si ndio? Na mwingine anaminyia kwa chini. Wewe unayeminyia kwa chini, saidia yule anayeminyia kwa wapi? Kwa juu. Alafu kwenye ndoa kuna yule mwanandoa yeye afunikani mafuta, yeye akifungua akijipaka anayaacha hapo. Lakini kwenye ndoa kuna yule mfunikaji. Naona wanacheka hapo, watu wameshaenda mbali, wameshafika huko. Kwenye ndoa kuna yule ambaye akija tu anarusha nguo hapo, lakini kwenye ndoa kuna yule ambaye anajua kuzipanga nguo. Sasa wewe unajua kupanga, msaidie mwenzio, acha makasiriko. Umenielewa kitu kizuri? Lakini na wewe acha makusudi ya kutupa nguo hapo, na wewe badilika, acha mambo yako hapo. Siko hapa kukutetea. Kwenye ndoa kuna mmoja atakuwa na akili nyingi zaidi. Kwenye ndoa kuna mwingine atakuwa na mshahara mkubwa zaidi. Kwenye ndoa kuna mwingine atakuwa na mamlaka zaidi. Kwenye ndoa kuna mwingine yeye ni msikilizaji mzuri, kuna mwingine hajui kusikiliza, kuna mwingine ni msikilizaji mzuri. Kwenye ndoa usitafute nani muhimu zaidi kwenye ndoa. Umeelewa kitu nazungumza? Mnakamilishana. Bwana asifiwe. Alafu acha kuniletea nyewe wanandoa, acha stori za kusema na wewe sio unafaa, si unaona baba fulani anavyovaa. Acha hizo stori. Kama ulidhani baba fulani anajua kuvaa, ungeenda uolewe naye. Umeelewa? Msilinganishe ndoa na ndoa. Mtu fulani akasema mbona fulani amejenga, mbona sisi hatujajenga? Mtajenga kwa wakati wenu, mtafanya mambo haya kwa wakati wenu. Mmenielewa watu wazuri wa Yesu? Kwa hiyo wanandoa mnaosumbuana huko acheni katika jina la Yesu, sema amen. La nyinyi kuwa tofauti ni ili hizo tofauti ziwaunganishe ili kukamilisha kusudi la maisha yenu. Umeelewa kitu nazungumza? Mume na mke wapo kukamilishana. Mwanzo 2:18 anasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi haimaanishi cheo cha chini. Kuna wakati kwenye Biblia Mungu anaitwa msaidizi wetu, Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi wetu. Si mmeshasoma? Wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa kuliko Roho Mtakatifu? Hapana, lakini anaitwa nani? Msaidizi. Msaidizi haimaanishi ni mtu wa chini. Msaidizi ni mtu anayetokea kukusaidia kufikia ndoto, na wakati mwingine atafanya mambo mengine makubwa kuliko ya kwako. Kwenye ndoa kuna wakati inabidi umsikilize mke wako anachozungumza, na Mungu kuna namna amewapa wanawake jicho la kuona kitu wanaume hawaoni, kwa sababu Biblia inasema Mungu amefanya jambo jipya duniani. Biblia inasemaje? Mwanamke atamlinda mume wake, alafu mwanaume ni mkombozi wa mwanamke. Hayo ni mambo Mungu ameyaweka. Kwa hiyo usiseme tu mimi kaleta mambo yako ya ili kabila la hapa Dodoma linaitwaje hivi? Wagogo. Usilete ugogo kwenye ndoa. Ndoa sio ya wagogo, ndoa ni asili ya Mungu. Ndoa haihusiani na ugogo hata kidogo. Sema amen.
Nikawa nasuluhisha ndoa moja, yule mshirika ananiambia, "Pastor, acha kutia mke kiburi. Yaani wewe unapiga mke, alafu mimi nakuja hapo." Nikamwambia hii ndoa sio ya Kimasai, tuletee Umasai hapa. Wewe umeshaokoka, achana na mambo ya Kimasai. Na nikamwambia siku nikisikia umegusa mke, utaona kitu nakufanyia na kutenga kwa kukufukuza. Uzuri yule jamaa alikuja kunisikiliza na sasa hivi wanaishi raha mstarehe. Kwa hiyo ndoa sio ya Wagogo. Wagogo walikuja wakakuta ndoa. Ndoa ilitengenezwa na Mungu. Kwa hiyo usilete, usiseme Wagogo tuko hivi. Ah, ndoa sio ya Wagogo. Wagogo oye! Kwa hiyo Adamu alikuwa mkamilifu kama mwanaume. Mungu alipomuumba Adamu, alimuumba akiwa mkamilifu. Lakini hakukamilika katika utume bila kuwa na Hawa. Yaani aliyekuja kufanya maisha ya Adamu yapate ladha na aweze kutawala dunia ni Hawa. Na mimi nakwambia watu wengi walipooa maisha yao yalibadilika. Na ndio sababu pia Biblia inazungumza, unapopiga mke maombi yako yanazuiliwa. Kuna uhusiano kati ya kukamilisha kusudi lako na mwanamke uliye naye. Si vema Samuel awe peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu ya kusudi la Mungu ambayo Samueli anayo na hauwezi kuikamilisha peke yako mpaka uwe na Eliza. Unaelewa kitu nazungumza? Hiyo ni pointi ya ngapi nimesema? Nimesema sitaki kuongea sana. Pointi ya mwisho na nimalize mahubiri. Pointi ya mwisho, kuna mtu namsikia anasema afadhali. Pointi ya tatu, ni ya tatu au nimeongea pointi ngapi? Ni ya nne hii. Pointi nne zinatosha kabisa. Zingine taenda kufundisha na zingine taendelea kujifunza nyie wawili. Tofauti si tatizo, ni mpango wa Mungu. Imagine maua yote yangefanana, yaani kuna bustani ina maua tu ya rangi moja, sina boa, lakini maua yakiwa ya rangi tofauti, si ndio sababu huwa mnapanda mahali maua ya rangi tofauti. Imagine wote mkaa kwenye nyumba, wote ni wakimya, lazima atokee mmoja ambaye ni msemaji. Sasa wote hatutakuja kwenye nyumba yenu, maana mnatuangalia hivi kama nyanya mbichi. Sawa? Kufanana, mtu wa kufanana naye ni mtu wa compliment each other, mtu wa kuweza kuingiliana. Sawa eh? Kwa hiyo uelewe, watu wengi huingia kwenye ndoa wakidhani tofauti ni ishara kwamba wameoa au kuolewa na watu au mtu asiye sahihi. Na niliwaambia unapoingia kwenye ndoa unaanza kugundua kumbe huyu yuko hivi, kumbe huyu yuko hivi. Alafu unaweza ukadhani kama umekosea, haujakosea, umepatia vibaya mno. Kwa hiyo tembea na hiyo tofauti. Mungu ndiye aliyewaumba tofauti, mwanamke na mwanaume. Namna ya mwanamke anavyofikiri itofautiane na namna mwanaume anavyofikiri. Namna ya mwanamke anavyohisi, mwanamke anafanya maamuzi mengi kwa hisia, mwanaume anafanya maamuzi mengi kwa akili. Alafu mkikaa pamoja, hisia na akili zinaenda mbele. Mwanamke namna ya kuwasiliana inakuwa tofauti na namna wanaume wanavyowasiliana. Msitake mfanane. Naelewa watu wazuri wa Yesu, watoto wa Yesu wote mnipungie mkono. Nilifikiri wale wenye ndevu za nyeupe watakataa kunyoosha mikono wasiseme sisi sio watoto. Namna ya kutatua matatizo ni tofauti. Mmenielewa kitu nazungumza? Kwa mfano mimi nimekaa na mke wangu, mimi kuna mapungufu yangu nimeyagundua, alafu nikimwangalia mke wangu anayaweza. Mfano kwenye kukaa na pesa, mke wangu anajua sana. Kwa hiyo mimi pesa zote za nyumbani kwangu ukizitaka, ukimweza mke wangu unazipata hizo pesa. Kwa sababu mimi nikipata pesa tu, mimi akaunti yangu haikaangi na pesa. Zikija tu Kwa sababu yule mama ni genius, Mungu amembariki kwenye kukaa na yeye. Na ni kama huyu jamaa na yeye aliona kitu kama hicho, aliniambia. Umeelewa kitu? Kuna mwingine anajua kufanya designing, anajua hapo. Kama jana tu mke wangu alikuwa ananishauri jana. Akanifuata akaniambia, bana wewe ulisema hivi, lakini ninapoangalia hapa, hichi hapa tukifanye hapa, alafu hichi hapa kikae hapa. Huyo ni mume na mke wanaongea. Nikamwambia nimekubali. Hili nimekubaliana na wewe. Akaniambia la pili, nikamwambia hili sikutaki. Hili nimekataa. Na akacheka akaniambia, sijui kama hili utalikubali wakati analisema. Nikamwambia hili bado. Umeshaona? Acha ubabe. Yaani kuchukua ushauri sio unyonge. Kushauriwa sio unyonge. Mimi naelewa kitu nazungumza. Alafu kuna wazee wa Kigogo wako hapo. Wake zao ni kama watumwa. Yaani hawana mamlaka kwenye nyumba, hata yani mali ni za mume. Mimi nilishangaa sana, kuna mtu mmoja eti anasema mke wangu ana kiwanja mahali, alafu anasema na mimi nina cha kwangu hapo. Sasa nikawa najiuliza, haya maisha ya mke wako na hicho kiwanja chake anaenda kuishi wapi? Na wewe na hicho kiwanja chako unaenda kuyaishi wapi hayo maisha? Kwa sababu mnapooana mnaishi maisha, yani ni kufa na kuzikana, si ndio? Sasa hicho kiwanja cha kwako huko unaenda kuishi hayo maisha hicho kiwanja chako lini? Kwa hiyo mimi hakunaga mali zangu, hakuna mali za mke, mali ni za kwetu. Sisi ni wamiliki wa hizi mali. Na nielewa wanaume hawataki kuitika, ndio hivyo. Muitike msiitike, ni hivyo. Mali ni za kwenu. Nyumba yangu. Mke anaweza kusema hii nyumba, anaweza hata akasema ya kwangu kwa sababu ni ya kwetu. Bwana asifiwe sana. Dada mmoja akanipigia simu, mume wake wamegombana na mume wake. Mume wangu, pastor, naomba unisaidie kuongea na mume wangu. Na mume wake ninamuweza. Nilikuwa namuweza. Ananiambia amenikasirikia hapa, tumegombana. Shida nimemwambia aniandikishe kwenye mali. Maana je, akifa hapa ndugu zake wataniacha salama? Alafu yule mwanaume nikampigia simu, ananiletea mambo ya mtaani hapa, ananiambia tu eti tuandikishane. Na mimi niandikishwe kwenye mali nikifa. Kwani mimi nani nikamwambia ninakufa? Na mimi nikamuuliza, kwani wewe unakufa lini? Nikamuuliza, una uhakika kwamba kesho utakuwa hai? Akaniambia ndugu zangu ni wazuri tu, hawana shida. Nikamwambia ni wazuri kwa sababu upo hai. Nikamwambia hebu jaribu kufa uone rangi zao. Sijui nini, mbona ananiambia nitakufa? Nikamwambia kwani hautakufa? Wewe utakufa. Mgeukie jirani yako mwambie utakufa siku moja. Yaani kwenye hili kundi hapa kuna mmoja wetu atatangulia kufa, ila sijajua ni nani. Ila kati ya mimi na wewe kuna atakayetangulia. Umenielewa? Kwa hiyo nikamwambia utakufa. Nikamwambia mali andikisha jina lako na la mke wako, ni za kwenu. Kwani una mpango wa kuoa mwanamke mwingine? Unataka kumfukuza? Naona Wagogo wamenikasirikia, hata mkasirike, ndio hivyo. Ndivyo inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Na nyie vijana wadogo mnaotaka kuoa, acheni kufunga macho. Hii injili ni ya kwenu. Naongea taratibu, nataka mnielewe. Haleluya. Wangapi wanakwazwa na injili yangu? Wangapi wanaifurahia? Ndio hivyo. Kwa hiyo nikaambia weka jina la mke wako. Bwana asifiwe sana. Kila mahali nyie mnatawala pamoja, nyie mnamiliki pamoja. Na kuna wanawake wengine wanaenda kununua viwanja kwa siri. Najiuliza, huyu mwanamke, hichi kiwanja cha siri unaenda kuishi lini? Haya bwana, shauri yenu. Kwa hiyo mnaenda kutatua matatizo. Wanaonyesha kuna namna ya kuonyesha upendo ya namna yako na namna yake. Nachotaka kusema, mmeoana watu wawili mmetofautiana. Mmoja amelelewa na Godfrey na mwingine amelelewa na Mathayo. Kwenye nyumba ya Mathayo kuna culture, kuna utamaduni tofauti na Utamaduni wa Godfrey. Kwa hiyo mnaenda kukutana pamoja. Mmoja ni mtoto wa mchungaji, mwingine wa mshirika. Nyinyi ni watu tofauti. Sasa tofauti hizi si makosa ya uumbaji, ni sehemu ya hekima ya Mungu. Kama watu wawili wanafanana kwa kila kitu, basi mmoja wao hana ulazima tena. Mungu hakuumba nakala, yani hakuumba kopi, aliumba original. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alimuumba Adamu, alafu akamuumba Hawa. Kwa nini? Ili pale ambapo mmoja ana udhaifu, mwingine awe na nguvu. Pale ambapo mmoja haoni jambo, mwingine aone. Pale ambapo mwingine amechoka, mwingine amtie moyo. Biblia inasema heri watu wawili kuliko mmoja. Mungu alibariki neno lake. Amen. Baada ya neno, naomba niwasimamishe maharusi. Washangilieni maharusi. Maharusi wangu, naomba msogee. Maharusi wangu, kabla sijaendelea, naomba unihakikishie kama huyu ndio mwanamke mwenyewe. Mpe mic.
Ndiyo mwenyewe.
Ni Lea au ni Rebeka? Hebu tusikie. Wewe mpe binti. Ni Lea au ni Rebeka? Hapa hatutaki kusikia mtu mwingine. Mpe binti tu, mwekee mic binti tusikie. Wewe ni Lea au ni Rebeka?
Mimi Eliza.
Nilitaka tu msikie hiyo sauti jamani. Haleluya. Vizuri. Wanandoa na kanisa la Mungu. Uhusiano wa mume na mke inayodumu kwa pamoja. Watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja Samueli na Eliza katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa na iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka pasipo kufikiri, lakini kwa uangalifu na kwa kumcha Mungu. Watu hao wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu. Sasa, na iwapo kuna mtu yeyote katika kusanyiko hili ambaye anadhani ana haki ya kuzuia watu hao wasiunganishwe kwa pamoja kihalali, aseme sasa, na kama sivyo anyamaze milele. Mtu yeyote anadhani ana haki, anadhani Samueli hapaswi kumuoa Eliza, au anadhani Eliza hapaswi kuolewa na Samueli. Kuna mtu anadhani kwamba Eliza ni mke wake, kwa hiyo atazuia, au Samueli ni mume wake. Natoa hiyo nafasi. Ukimya huu inaonyesha kwamba hakuna mtu mwenye haki au uhalali wa kuzuia ndoa hii isiendelee. Na kama mlivyonyamaza, nisisikie hiyo sauti katika jina la Yesu. Vigelegele. Asante, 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 inatosha. Inatosha. Kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, Wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi, msiunganishwe pamoja kihalali katika hali ya ndoa takatifu. Na aseme sasa, kwa maana fahamu wazi kuwa wowote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, wala ndoa yao si halali. Samueli, je, bado unadhani kuna pingamizi lolote unalo la kufunga ndoa hii au tuendelee?
Hapana, sina pingamizi lolote, tuendelee.
Kwako bibi harusi Eliza, unadhani baada ya kutafakari tuendelee au unaamua kurudi nyuma? Pe maiki.
Tuendelee.
Sasa ninaona kila mmoja anatabasamu sasa. Nilikuwa namwangalia Eliza baada ya Samuel kusema hakuna pingamizi tuendelee. Nikashangaa Eliza anacheka, ni kama huku ndani anasema. Nikasema labda ni Eliza peke yake. Nikasema ngoja nimsubirie na Samueli. Nikashangaa Eliza aliposema tuendelee, nikashangaa mwanaume anacheka hapa. Hapa tu amejibana hapa, angesema Samueli Peter Mathayo, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakacho kugharimu majukumu makubwa, mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anaweza kuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako, malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na mahusiano ya marafiki. Yote haya anayaacha ili ashiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha pamoja nawe. Kwa hiyo pamoja na wewe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Samueli Peter Mathayo, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Je, utampenda, utamheshimu, utamtunza katika hali zozote za maisha? Katika hali zozote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana na yeye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Eliza Godfrey Songolo. Eliza Godfrey Songolo, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kwa kufuatana na maagizo ya Mungu? Je, utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zozote za maisha na kuwaacha wengine wowote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Sogea tena. Shikaneni mikono. Sasa we Samueli, shika ua lako tu. We Samueli sasa shika hiyo mikono vizuri. Acha kushika kwa nguvu, usibonyeze sana. Shika taratibu. Unafikiri hizi ni kuni? Unashika vizuri. Haleluya. Sasa Samueli, rudia kiapo hiki. Muangalie Eliza. Sema, mimi Samueli Peter Mathayo
Mimi Samueli Peter Mathayo
ninakuchukua
ninakuchukua wewe Elizabeth Songolo
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na umaskini
katika utajiri na umaskini ama umaskini,
ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Sema nitakutunza.
Nitakutunza, nitakutunza, nitakutunza,
Rudia tena, rudia tena, alafu mwambie nitakupenda.
nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda
Rudia tena, sema vizuri, muda wote tutakapokuwa hai.
muda wote tutakapokuwa hai.
Rudia tena, daima nitakupenda.
Ninakupenda daima,
Sema daima nitakupenda
daima nitakupenda
kama Kristo alivyolipenda kanisa.
kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Sema hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Nadhani mmeona Eliza alivyoambiwa nitakupenda, ametoa meno yote. Haleluya! Eliza anapenda kupendwa, uelewe. Kwa hiyo umpende Eliza. Sema mimi Eliza Godfrey Songolo.
Mimi Elizabeth Godfrey Songolo
Haleluya. Nasikia hiyo sauti mama. Sema ninakuchukua wewe Samueli Peter Mathayo
ninakuchukua wewe Samuel Peter Mathayo
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa ama afya.
katika ugonjwa ama afya.
Nitakuheshimu, nitakuheshimu, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
Nitakuheshimu, nitakuheshimu, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Haleluya. Hii rangi ni ya mapenzi. Baba makamu, naomba uchukue hiyo pete. Wakiona hiyo pete hapo wanamuona nani? Wanamuona Samuel.
Samueli anatoa pete hii kwa mpenzi wake Eliza kama ishara ya kile ambacho kiko kwenye moyo wake. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, pete hii itakaswe, isiwe na madhara mengine yoyote, bali kiwe kielelezo cha maneno ya upendo kwa mke wake. Asante kwa sababu wewe nawe ulipotupenda ulitupa Roho wako. Neno lako linasema arabuni ya Roho, ukatia muhuri.
Iwe muhuri katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Vizuri, vizuri, vizuri. Rudia maneno haya, naomba tutulie kabisa. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Elizabeth Godfrey Songolo,
ninakuchukua wewe Elizabeth Songolo,
Godfrey Songolo,
Godfrey Songolo, kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea.
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Malizia kuweka pete.
Utatenda, ila sikujua ni kwa namna.
Kaa tu hapa baba mwangalizi, chochote ambacho kitaendana na kile kiapo. Naona na baba wa makamu kipokea. Kipochi hichi cha kwake ni cha rangi ni cha nyekundu, lakini chenyewe kina kopa.
Ifae kwa matumizi mema, iwe alama ya Eliza kumpenda mumewe. Asante kwa kuwa iko hivyo na haitabadilika, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Kwa pete hii
Ninakuchukua wewe Samuel Peter Mathayo
ninakuchukua wewe Samueli Peter Mathayo
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea.
tangu sasa na kuendelea.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Vigelegele jamani.